Jamii imetakiwa kurudi katika malezi ya zamani ambayo kila mmoja alikuwa anabeba jukumu la kumlinda mtoto wa mwenzake kama wa kwake ili kupunguza vitendo vya ukatili ambavyo hutokea mara kwa mara. Hayo yamebainishwa na Katibu Tawala Wilaya ya Tanga Dalmia Mikaya wakati wa kilele cha maadhimisho ya Mtoto wa Afrika ambayo yameandaliwa na mdau wa maendeleo Ashura Sapi Shamte na kufanyika katika kituo cha sayansi cha Stem Park.
Jamii turudi katika malezi ya zamani kwamba mtoto wa jirani yako ni wa kwako. Unapomwona mwenzako, mtoto wa mwenzako anafanyiwa ukatili wa aina fulani, toa taarifa. Na si kwamba ati mtoto huyu si wa kwangu, huyu simfahamu, hapana. Turudi kwenye malezi ya zamani ili tupate kuwa na taifa zuri la baadaye. Je, ni hali gani baada ya miaka 20 kama leo hii watoto wetu wanalawitiwa, watoto wanabakwa, kuna mimba za utotoni, tutakuwa na taifa gani la baadaye? Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, niwaombe sana watoto. Serikali yetu iko macho sana, lakini na nyinyi pia mna jukumu la kujilinda na usalama wenu.
Dawati la jinsia na watoto nao hawakuwa nyuma katika kutoa elimu kwa watoto hao kuhusiana na ukatili.
Kwa sababu wazazi siku hizi wamekuwa wanaoneana muhali sana kwenye matendo ya ukatili. Mtoto amebakwa, taarifa zinatolewa, lakini unakuta jamii inarudi nyuma sasa kwenye masuala mazima ya ukusanyaji ushahidi. Kwa hiyo niwaase sana jamii na niwaombe, Tanga yetu ikiwa salama, tuhakikishe ukatili wa kijinsia unapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Nenda kaseme kwa mwalimu au rudi nyumbani mwambie mama, umenielewa? Au baba, mwambie mtu yoyote ambaye unafanyaje unamwamini. Umenielewa? Kwamba leo mwalimu fulani kanishika huku, anataka kunifanyia tabia mbaya. Umenielewa? Msiogope, sisi polisi tupo kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Umenielewa? Hata kule nyumbani mkifanyiwa vitendo vya kikatili pia tupo kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Si mama amekuchoma na pasi huku, amekufanyaje? Njoo kituo cha polisi, mtoto mzuri, sawa? Njoo ushtaki, mama amenichoma na pasi huku, mama amenichoma na moto, amenipiga. Umenielewa? Lakini kipigo kile cha kupitiliza, sio anakukanya tu na fimbo unakuja polisi.
Katika maadhimisho hayo ambayo yalikusanya watoto kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Tanga, kulikuwa na michezo na washindi walipewa zawadi. Mariam Shedafa, Azam News.